Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mapema leo hii kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kujipata pabaya na viongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni baada ya mapema asubuhi ya leo kuanza kuwatumia maneno makali kutokana na tukio lililoweza kulifanya siku ya jana katika mazishi ya hayati Jenerali Francis Ogolla. Ila kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, katika hafla ya siku ya jana viongozi wakubwa katika taifa la Kenya na wengine kutoka katika mataifa ya kigeni waliweza kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa jenerali mkuu wa polisi nchini Kenya Francis Ogolla. Ila katika hotuba ambayo Bi Martha Karua aliweza kuizungumza siku ya jana, Wakenya pamoja na viongozi wa serikali Kenya Kwanza wameweza kukashifu Bi Martha Karua kwa kutoweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto katika hotuba yake, kinyume na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kutarajia aweze kuonyesha heshima kwa rais wa Jamhuri hii ya Kenya kwa kipindi hiki kigumu, na pia kuonyesha viongozi kutoka katika mataifa ya kigeni mfano bora na sio siasa kama ilivyoweza kutokea. Je, mtazamaji, wewe mtizamo wako ni upi alichoweza kukifanya Bi Martha Karua kwa kutoweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Aliweza kufanya jambo sahihi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na nitaweza kuyapitia. Pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.